Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nataka nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe on my YouTube channel at SamMisago. You checking us right now kupitia Twitter pia na Instagram pamoja na Facebook. Kama unakumbuka jana Babtale aliconfirm kwamba wana mpango wa kusign wasanii wawili chini ya WCB Wasafi kutokana na wasanii watatu kuondoka kwenye lebo yao ni Mavoko, Harmonize pamoja na Rayvanny, right? Yeah, well, nataka nikufahamishe tu kwa wewe ambao unashabikia mziki dunia nzima, sio lazima iwe ni Bongo Flava tu. Kwa nini ni vizuri kwa msanii ambaye anachipukia underground au upcoming artist apate record deal au apate lebo? Ni vitu gani ambavyo anasaidiwa navyo vya kwanza kabisa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinamjenga yeye kuwa msanii bora zaidi, lakini pia vinamtoa kama msanii na vinamweka kwenye position nzuri ya kutengeneza pesa kupitia biashara yake ya muziki? Unaweza ukawa una talent sana, lakini kwa sababu tu huna record deal au huna lebo ukachelewa kutoka au ukaanza kutoa kazi ambazo ni bora zaidi, ni bora sana, lakini kwa sababu zimekosa ile promotion ambayo ina deserve, basi hizo kazi zisifike mbali, afu kaanza kujiona kama mimi sio msanii mkali, ukaanza kukata tamaa, kumbe tu haukuwa na timu bora nyuma yako. Na hivi ni vitu ambavyo vinawatokea wasanii wengi, sio tu Tanzania, sehemu tofauti duniani, kwa sababu tu hana timu nzuri ya kumsaidia kufikisha kazi zake mbali, basi anakata tamaa, kumbe alikuwa ni msanii mkali tu. So kitu cha kwanza kabisa ambacho lebo inamsaidia msanii ni promotion. Channel promotion ya kazi zake kwenye dunia sasa hivi. Hilo ni jambo muhimu, promotion labda online, kwenye radio, kwenye TV, na kulipia gharama za promo pale ambapo gharama zinahitajika. Umeona? So hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho lebo itakusaidia wewe msanii pale ambapo utatoa nyimbo. Kitu cha pili ni branding. Wanabadilisha muonekano wako na mazingira yako na maisha yako kwa ujumla. Unakuwa mtu tofauti au unakuwa mtu mpya ili uweze kuendana na soko au kuendana na jinsi ambavyo sanaa inataka wewe uwe muda huo, mwaka huo, kwenye era hiyo. So kwa mfano, watakachobadilisha cha kwanza ni jina lako. Unaweza kuwa una jina ambalo wewe unaona linavutia kwenye sanaa na kwenye biashara na umekuwa ukilitumia kama msanii kwa muda mrefu as a solo artist, lakini unapojiunga na record label ambayo inajua inachokifanya, wanaweza wakaamua kubadilisha jina lako, na ukiondoka hilo jina utaliacha. Kama unakumbuka story ya Kiss Daniel, zamani alikuwa anaitwa Kiss Daniel, sasa hivi anaitwa Kizz Daniel kwa sababu alivyobidi aondoke kwenye ile lebo ambayo ilimtoa, hakuwa na haki miliki ya lile jina, so akaliacha. Jambo lingine ambalo utalibadilisha ni muonekano wako, jinsi unavyovaa, kama ni sneaker, jeans, t-shirts, wanataka uvaaje. Kama wewe ni mtu wa masuti sana, watakubadilisha, so ili tu uwe marketable. Jambo lingine ni unavyoongea. Yes, kuna lebo zinabadilisha mpaka mtu anavyoongea. Na kwa haraka haraka mfano ambao ninaweza nikakupa ni Drake. Drake wakati anajiunga Young Money, ukiangalia interview zake za zamani na za sasa hivi utanotice kwamba alikuwa haongei kama ambavyo anaongea sasa hivi. Na sio tu Drake, wasanii wengi sehemu tofauti duniani alivyokuwa anaongea kabla hajawa msanii mkubwa na kuwa chini ya record label kubwa na anavyoongea sasa hivi tofauti. Confidence yake, mambo ambayo anaongea, sauti yake vimebadilishwa na label. So katika kuku brand unapoishi pia watabadilisha, hiyo ni lazima. Hicho ni kitu cha kwanza kama sio cha pili ambacho utakibadilisha kwenye maisha yako ni location unayoishi, kwa sababu watataka lifestyle yako ibadilike na mtazamo wako pia kwenye maisha ubadilike, lakini uwe na sehemu yenye amani zaidi ili uweze kuandika kama ni mziki, kama ni mtu wa filamu basi uweze kufocus zaidi kwenye script na vitu vingine kaa hivyo. Gari pia, lebo nyingi naona Tanzania wakati wanamsaini msanii wanampa gari movement ili waweze kukusaidia kwenye movement zako. Umeenda kwenye photoshoot, umeenda kwenye interview, umeenda kufanya video, umeenda kwenye sehemu ya bata, lazima uwe na ndinga fulani hivi ambayo imekaa kama wewe. Na kitu kingine cha msingi zaidi ni pesa mfukoni. Sasa pesa mfukoni ni pocket money. Mwana usikae kinyonge nyonge, Usianze kuomba watu wakununulie drinks, wakulipie vitu vidogodogo ambavyo unaweza ukafanya mwenyewe. So labels zinahakikisha pia kwamba una pesa mfukoni. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo faster lazima record label ikusaidie ili uweze kukaa vizuri na kufanya mambo yako. Jambo lingine la msingi ni kulipia videos. Tunafahamu kwamba record label nyingi zinakuwa zina studio zao wenyewe, wanatengeneza audio na wanakuwa na producers wao wenyewe, ila kwenye kufanya video mara nyingi huwa wana outsource hiyo huduma. So utakuta wana invest a lot of money, wana invest pesa nyingi kuhakikisha kwamba yule msanii anapata video, kwa sababu hiyo video wanaitegemea itapromote muziki wako, itapromote album yako, itapata airplay kwenye TV stations kubwa kwenye mataifa mengine, na wasanii ambao wanafuatilia wasanii wa kufanya nao collab wakiona video yako watasema huyu msanii kweli amekaa kibiashara, naweza nikafanya naye collab. So video pia sometimes zinarahisisha sana wewe kupata collab na wasanii ambao tayari wameshatoka, wana majina makubwa, na kuna mamoja mengine pia wanaweza wakaboost career yako ya muziki. Jambo lingine ni ambalo pia linasaidia sana msanii ambaye anachipukia anapopata lebo ni kutembelea reputation, kutembelea ile heshima, umeona bana, ile attention ambayo lebo yako inakuja nayo, na inakurahisishia sana kazi we msanii ambaye unachipukia pale ambapo unakuwa associated, unapokuwa karibu na record label kubwa. Kwa mfano hapa Tanzania, ukichukuliwa na Majani akakusaini chini ya Bongo Records, automatically DJs wa radios wanaamini kwamba haezi katoka tu ngoma mbovu mbovu Bongo Records. Bongo Records wanatoa hits, wanatoa kazi bora kwa sababu wako chini ya P-Funk Majani, na P-Funk Majani ni miongoni mwa maproducer wakubwa Afrika waliowahi kufanya mziki. So tayari hapo inakurahisishia wewe kupata respect na attention kutoka kwa DJs, airplay kwenye radio, mtaani pia watu wanaijua Bongo Records tayari, wanaamini kazi kutoka Bongo Records. So basically watataka kujua ni kitu gani kipya kutoka Bongo Records, na wakati wanafuatilia mambo gani mapya kutoka lebo yako, watakutana na ngoma yako. So hiyo inakusaidia pia wewe. So hivyo ni baadhi ya vitu vichache tu ambavyo unaweza wewe kama up and coming artist vinaweza vikakusaidia pale ambapo unajiunga na lebo. Video ijayo nitakwambia baadhi ya vitu ambavyo unabidi uwe navyo makini sana pale ambapo una sign record deal yoyote sehemu yoyote tu duniani. As an artist unabidi uviangalie kabla huja sign.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.